Hii hapa ni MoTown TV na hapa tuko Majengo. Tulipata taarifa kwamba kuna mtoto anaitwa Bahati mwenye matatizo ulemavu wa akili amebakwa na vijana wanne na wamemwingilia pia kinyume na maumbile. Hapa tumefika kwao kwa kina Bahati penyewe, kwa mama yake mzazi. Atatuelezea pia amewezaje kugundua mtoto wake amefanyiwa kitendo hicho na ameenda polisi, vijana hao wamechukuliwa hatua gani za kisheria. Tulipata taarifa kwamba Bahati, kuna mama Majengo kule, mtoto wake amefanyiwa amebakwa na vijana wanne na ameingiliwa pia kinyume na maumbile.
Naitwa Mama Bahati, mtoto wangu ni huyu mmoja, sijaolewa na kanaye mwenyewe. Mimi siku ya tukio nilikuja jioni na mhoji kwamba shule zinafunguliwa, ndio anaambia kwamba amefanyiwa kitu fulani. Bahati wana shule zao hizi kwa ajili ya nani yake.
Yes,
Sasa hivi yuko BCC pale Rao. Sasa hivi ndio amemhamisha kitengo chao pale kwa ajili ya kuwafundisha kazi za mikono. Kama nilivyomwambia hivyo, akanionyesha kwamba kuna mtu amemfanya.
Umeweza kugunduaje? Yaani ule wakati umekuja umegunduaje? Labda ulimuona anavyotembea hayuko sawa kama siku zote. Yaani umewezaje kugundua mpaka ukajua kwamba hayuko kawaida?
Ni mama rafiki yangu alimwanza kumuona kwamba haiko kawaida. Kwa sasa alipomkaa naye akamchunguza vizuri, akamwambia mama akija tu usiache usimfiche, mwambie. Kwa hiyo ndio maana nilipokuja nikamwambia mambo ya shule, akaanza kunipointi kile kitu alichoambiwa sinifiche. Kumbe alikaa na yule mama akamwambia mama, mimi nataka kwenda kwa bibi. Baada ya kukaa sasa ameona sasa wanamzidi, huwezi jua wanamuingiliaje. Kwa akaona sasa hana amani, hana nini, akabidi awaze sasa kwenda kwa bibi yake awakimbia hapo. Kwa sasa yule mama alipomwambia akambembeleza, akamwambia mama akija mwambie usimfiche chochote. Kwa nilipokuja mimi tunapika tu hapo ndani, nikamwambia Bahati shule zinafunguliwa, ndio akanionyesha kwamba kuna mtu amemuingilia. Nilipomwanza kumhoji sasa ndio akaanza kunitajia hao watu.
Kwa wewe mwenyewe ulivyomwangalia, maana sisi kwa taarifa ambazo ulizisikia kwamba Bahati ameingiliwa pia na kinyume na wamembaka na wakamwingilia pia kinyume na maumbile. Uliweza kugundua kwa kumtazama tu? Mlienda hospitali, daktari ndo akatoa hiyo kwamba mtoto amefanyiwa hivi na hivi,
Tulienda hospitali.
na ikagundulika pia amefanyiwa hivyo?
Akagundulika amefanyiwa.
Hospitali ulivyoenda pia alipimwa, kwa sababu ni msichana, pengine labda mimba au magonjwa.
Alichekiwa vote. Isipokuwa hii mambo ya HIV wasema mpaka miezi mitatu ipite, lakini mpaka hapo alipofikia hana maambukizi ya aina yote.
Sasa hapo ulivyogundua Bahati ukamtajia majina ya hao vijana, ni vijana gani hao?
Nilimwanzia nikamwambia ni Amani, akanambia hapana. Nikataja mwingine anaitwa Godi, akanambia eh. Nikataja mwingine anaitwa Salu, akanambia hapana. Nikamtaja Evans, akaitika eh. Nikaendelea kutaja watoto hapo, Nyaturu hapana. Tolu akanitikia eh. Nikataja Nazi, akaitika eh.
Kwao ni Nazi, Tolu na Evans na Godi
Evans na Godi. Awali kama wawili wamekimbia, wawili walikamatwa.
wako ndani sasa hivi.
Wako nje kimzamana.
Na Bahati umesema anasoma shule CCBRT, ana mambo ya kazi za mikono, anapenda kujishughulisha na vitu gani
Kufuafua, kupika pika.
huko shuleni, yani kazi zake za mikono.
Ndio hizo wanafundishwa. Baada walikuwa wanasoma hapa Shauri Moyo, baadaye wakaona umri umekuwa, wamekuwa wakubwa na miaka 20.
Ana miaka mingapi?
Kwa sasa mimi nilivyo nani, walivyomuona kwamba atakuwa kazi ya mikono kule wanafundishwa kulima bustani, kufuga kuku, kupika, kufanya fanya usafi. Ndio walikuwa wameanza tu, wameenda wiki 3 ndio ile tatizo la corona likaingia.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza amefanyia hicho kitendo na kugundua, au kilikuwa kikifanyika mara kwa mara?
Kwa kweli sijui kama alikuwa ashafanywa mara kwa mara, lakini alichofanywa juzi ndio niligundua.
Mama Bahati, baba yake Bahati yupo?
Bahati inakaa huko mjini.
Alivyosikia naye mwanae amefanyiwa kitendo hichi, alichukua
Sijamwambia kwa sababu sina hata namba yake. Na wala hamwangalii.
ilikuwaje? Labda
Huyu tokea amemakiwa na mwaka mmoja alimkataa akasema mtoto sio wake. Kwa sikuhangaika naye.
ni kwa sababu ya ulemavu labda
Akasema hawezi kuzaa mtoto kama huyu.
baba yake na Bahati. Kwa sasa Bahati sasa hivi tuseme hana baba.
Niaishi naye toka miaka yote mwaka mmoja mpaka sasa hivi. Niko naye mimi mwenyewe.
Kule ulivyowapeleka wa vijana polisi, walisema labda ni kwa sababu gani ameamua kufanya tukio kama hilo?
Wao hawajakubali kuitika, wanakataa tu kwamba hajafanya. Waambia yule mtoto lazima aweze kutaja mtu ambaye sio, mbona sitaje vijana wote hapo? Lakini wanakataa hajafanya, wanadai mimi nimewapakazia.
Lakini mimi nilivyosikia sikia kwamba eti sijui watu wanasema mmalize kinyumbani, sijui nini, mambo ya kinyumbani.
Ndio watu wananiambia rudisha tu nyumbani mambo yaishe. Hata mmoja kuna rafiki yake alikuja akaniambia wamesema tu rudisha kesi nyumbani, watakupa hela ya kumuosha mtoto sio na ya kunifuta machozi mimi. Mimi nikamwambia siko kihela kwa sababu nishasema natafuta hela ya mtaji.
Hamna shida, mimi nachotaka haki kwa mtoto wangu. Ni mtoto pekee kwanza, sina mwingine. Lazima nipambane naye mpaka niangalie mwisho wake ni nini.
Pole sana.
Asante.
Labda unawaambiaje wazazi ambao watoto wao wako kama Bahati na wanafanyiwa vitendo hivyo wanamalizia nyumbani?
Mimi nawashauri wasipende kufanya hayo. Watoto wanatakiwa haki, wana haki ya binadamu kabisa. Wakipata hivyo wapambane nao wafike mwisho. Wasikubali kufanya vitu vya kurudishwa sijui nyumbani. Ni kwamba ndio maana vitendo haviishi. Kwa sababu yule mtu anafanya hivyo anajua kitarudishwa nyumbani. Nani atarudishwa nyumbani litaisha. Ndio maana nasema sitakubali irudi nyumbani.
Asante sana kwa wewe ambao umetazama Motown Television, lakini pia kama wewe ni mzazi ambaye mtoto wako labda pengine ana ulemavu wowote, amekuwa akifanyiwa mambo mbalimbali, labda anaingiliwa na vijana pasipo ridhaa yake, anabakwa, tunasema hivyo, wengine wanamuingia mpaka kinyume na maumbile, alafu unakaa nalo kimya, unasema eti sijui tunamalizia nyumbani. Usikae kimya. Yaani usikae kimya kabisa. Inabidi wazazi mpaze sauti, ndugu mpaze sauti, kama wewe na mdogo wako naye anafanyiwa hivyo upaze sauti ili serikali iweze kusikia na waweze kuwashughulikia ili matatizo kama hayo yaishe. Mimi naitwa Saidi Mbegu, hapa ni Motown TV. Unaweza kuwa karibu na sisi kupitia Facebook, Instagram na Twitter na Telegram pia. Kama unatumia simu yako ya Android, unaweza kwenda pale Play Store kapakua hiyo application ya Telegram, hakikisha una install alafu una search Motown TV. YouTube pia tunapatikana hivyo. Behind the camera anaitwa Jailan Kilonzo. Mimi naitwa Saidi Mbegu.